Thank you, Mulamwa. Mimi ni Zakaria Mbuya, lay leader, Nairobi Kayole Church of God. Mkandi wanje ali ano kujako tu aste aste, nomba usie asilio. Please, birira kuja mwise.
Basi area overseer, kwaya yetu na wote ambao wamepata ondokeo la mama lay leader. God is good all the time. Naitwa Kasisi Isaac Obonya, mzaliwa pale Kima, mchungaji Kayole Church of God. Ndugu Zakaria Mbuya ni lay leader pale na ni kiongozi pale. Haleluya. Unajua ni mtu alifanya State House, so naona vile anapeleka maneno nikafurahia sana. Kwa jamii niseme ya kwamba poleni sana ndugu Nashon, ndugu Timothy na Caleb. Mimi ni total orphan. Mimi sina mzazi yote yule, lakini Mungu amenipa ujasiri na hekima ya kuendelea kuishi. Kwa hivyo mmebaki na baba. Mungu awape neema ya kutunza baba. Mwenyezi Mungu alipeana na amechukua, jina lake litukuzwe. Amen.
Thank you, mchungaji. Mimi nitakuwa mchache sana kwa sababu mimi huongea mambo yangu kwa mtu akiwa hai. Mimi hutenda vitendo zangu kwa mtu akiwa hai. Mtu akilala, mimi huenda pale kuomba tu, sio kusema na kusema. Amakhuwa komuyo wanje abo inosi si ano timo obulwaye bwa mama we noba nonya khulakanya king okhuyomba kano oba nolalukha. Na mimi I want to wrap amakhuwa kosi in a simple story. Olukano ilo. Abandu lero mwesi pe mwachinga ekisimu mumukhono. Ne simu hiyo soon and very soon nebekho on that menu. A menu rocha settings mocha main menu. A menu ya very recently karibu hivi tu itakuwako kitu kama nini? Death. One of the functions chili ku menu nebe death. Nenyababole death enende agents bayo. The first agent welifwa ni ugonjwa. That's an agent of death. Another agent of death ni accident. There are many agents. Hata mnaweza pigana mkakatana, fighting is an agent. Ifula nyana kukwa me echinga bantu floods, that's an agent bafue. Omuliro kunyana okhurundukha abundu mulio mabandu baye, that's an agent of death. Mana agents of death nabenji. Malifwa likhola mbo lirumanga kali nobulwaye nomba accident tangulia mbele. Agent ni atiye kasi ye nelifwa liolao nende khubukula likunyolanga yanuwe. Agent namala ekasi neliolao nende khuchinga. Nenyambula manana kano kenjili mwibwe ndi khulukano. Kulikuwa na marafiki watatu wanapendana, wanaume. Mmoja wao akagonjeka sana na akagonjeka sana. Na kwa sababu sasa agent mmoja wa kifo amemshika huyu, wale wawili walichukua rungu wakajihami, wakataka kumtafuta kifo iko wapi ili asifike hapa, kwa maana akifika atambeba huyu. Na katika hali hiyo waliweza kukutana na kifo na wakapigana sana, wakapigana sana na kifo ili isifike pale, na wakamjeruhi sana bwana kifo, walimjeruhi sana. Kifo akaanza na majeraha, hangeweza kutembea, hangeweza kufanya chochote kwa miaka mingi. Na kwa sababu bwana kifo amepata majeraha, sasa alikuwa hawezi kwenda kufika na kuchukua watu wake vile anachukua watu ametuma agents, hangeweza kufika. Sasa watu waliishi bila kifo, watu waliishi miaka na miaka.
Watu waliishi miaka na miaka, lakini hebu sikiza, unaishi na shida zote na haukufi. Kwa maana nwenya kulia ingokho mpaka wire. Na kwa maana kifo alikuwa amejeruhiwa, amegonjeka, nosinja ingokho siabitsa tawe. Noja nosinja ing'ombe siabitsa tawe. Anything that carries life to die, siafwakho tawe. Ma bandu bachaka kunyakhana ni njala, watu wakadhoofika, lakini hawafi, kwa maana hakuna kifo. Wakati kifo aliamuka kwa majeraha, amepona, alikuta watu wote wamedhoofika. Na ikawa kazi rahisi kuwachukua mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, kwa sababu wamedhoofika. Na mpaka sasa hiyo ndio kazi anafanya. Mpaka sasa hiyo ndio kazi kifo anafanya. Na wakati watu walichoka na wamechukuliwa hivyo, they went back wakaembrace kifo. Kwa sababu kifo ilikuja kama wamechoka, wanataka hata kufa. Kifo ikirudi walikimbilia kifo, nataka kwenda, nateseka, nataka kuondoka, nateseka. Oluvwiri lwachenda in that style. When I met her, nilipiga kambi hapa a full week. Ndio maana siwezi kusema mambo ya Fanis, ameenda akijua anaenda. Na wale ambao mnanijua tuliongea na nyinyi, niliwaambia barua yake na tiketi yake iko tayari, ni siku na gari ya kumbeba ndio hakuna. Ninafunga na Revelation 22:11. Mtasomea kwa no 22:10. Inasonga tu hapo chini. Anayetenda maovu na aendelee. Hiyo ni onyo. Anayetenda maovu na aendelee. Hilo ni onyo. Na on the same line Mungu anaweka himizo. Na anayetenda mazuri na aendelee na mazuri. Mkasibwe.